Karibuni katika darasa la Mwalimu Yusuf. Leo nimewaleteni makala ya kumjua mpepeu. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza huyu ni mdudu wa aina gani? Basi leo nakuletea sehemu nne. Endapo utakapomwona mdudu huu pepeu popote pale ulipo ama sehemu yoyote pale, basi ujue nguvu ya kiroho aliyopeleka kwa ajili ya ujumbe fulani maalum kwa ajili yako. Usikose kufuatilia makala hii, utakuja kujua nguvu zake za huu mdudu popote pale alipo. Basi endapo utakapomuona, jua nguvu zake na heshima yake. Pia msikose kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike na kushare. Tutawapa alama yetu kengele. Karibuni sana, asante. Tunapokuwa tukizungumzia bustani, amini usiamini, bustani ni sehemu ambapo palikuwa penye utulivu na upendo ndani yake. Maana wadudu nyuki na wapepeu kuwa ndio sehemu zao na makao yao, kuwa wakipenda wakiishi. Basi kama wewe unakuwa ni mtu ambaye upo kwenye mahusiano, ushauri wewe msikilizaji, mpeleke mpenzi wako, utanishukuru baadaye. Maana baadhi ya wengi wamekuwa wajui bustani ni wapi. Bustani ni shamba ambayo imepeleka maua mazuri mazuri yenye kuvutia na kuvutia ndani yake. Ndio sehemu tunayoita bustani, shamba la maua mazuri yaliyopeleka mfumo ambao ndio wao hawa kipepeo kuwa ndio sehemu wanaoishi, ama katika sehemu ambako maua mazuri utawakuta hawa mpepeo. Pepeo ni kiumbe ambaye alipeleka nguvu ya kiroho. Endapo utakapomuona basi nakuletea ishara hizi nne, ili popote utakapomuona ujue maana na ishara zake. Basi kama wewe una tabia ya kuwaua wadudu, elekea kwa kuwaua, endelea kwa kuwaharibisha, lakini kuna siku yatakayokukuta kwa kuwaua hawa, ndio utakuja kutuhadisia maana na ishara ya hawa pepeo. Kipindi ipo kwenye liai yake huwa anageuka ni mnyama wa kutisha, ataenda akijivua magamba huku akienda akibadilika. Sasa mpaka atapokuja kuchukua umbile lake la kipepeo, atakuwa ni kiumbe ambao muda wowote ukimtizama na kumwogopa utahisi kama anakutisha. Na wengine wengi wamekuwa wakicheza na hawa wadudu kwa sababu hawa wadudu ni viumbe ambao hawana roho mbaya na binadamu kama wewe unapenda kuwaua, ila ukiwaheshimia na kuwajua thamani yao, basi wanaweza kukuletea heri na baraka. Kwenda kukuhadisia faida nne za kipepeo endapo utakapomwona sehemu yoyote ile. Namba moja, kipindi utakapomwona ndani ya nyumbani mwako ama kwenye mjengo wako, amini hisia zako kwamba kwa yule mpenzi unayempenda chochote kile anachokifanya basi ni kitu sahihi, haujakosea fikra zako. Namba mbili, ukimwona kipepeo katika mazingira yako ama katika mazingira ambayo sio ya jua, ukamwona kipepeo, amini wewe ni mwenye hisia kubwa sana kwa mpenzi wako na mwenye mapenzi ambayo Mungu alikuumba kuwa mtetezi na kuwa mwokozi wa familia wa kutawala hisia za mwenzako. Na faida ya tatu, unaweza kuwa unatembea sehemu yoyote, ghafla unakuja kushangaa kipepeo anakutembea ndani ya mwili wako ama kwenye mkononi mwako. Basi amini kipepeo na ishara hizi anazokuletea ndani ya ujumbe, aikwambia kwamba wewe ni mtu ambaye ni maarufu. Basi ukifuatilia kipaji chako utakuwa wewe sio binadamu wa kawaida, maana wewe utakuwa ni mtu ambaye Mungu amekuchagua kuwa mtu ambaye ni hatari sana katika ulimwengu. Namba nne, unaweza kuwa ukitembea ghafla unakuja kuona upepeo ni wengi sana. Basi ina maana na ishara hizi kwamba Mungu amekuchagua wewe kuwa kupigania katika maadui zako, yaani maadui zako kuwa wanakusumbua usiku na mchana, maana wewe utawajua, lakini ishara za hao upepeo ukiwaona ni wengi, amini ndani yako kwamba Mungu anakupigania. Na sehemu ya tano ambayo ndio ya mwisho, msikilizaji unayetusikiliza, amini kwamba utakapomwona pepeo sehemu yoyote ile, ukiwa ukimfukuza atoke aondoke, lakini aondoki, basi amini ndani yako wewe ni mtu mwenye roho mbaya, na usipoacha tabia roho mbaya ilipo ndani ya roho yako na husda, basi mwenzangu, naamini utateketea. Maana hivi ni viumbe ambavyo wenye kiroho ndani yake sio kawaida kumuona, ama sio kawaida wewe kumuona kila siku. Endapo utakapomuona, amini ana ujumbe mkubwa sana maalum amekuletea wewe katika maisha yako. Asanteni kutufuatilia katika darasa la Mwalimu Yusuf. Naamini ndani ya moyo wangu kwamba umechukua na mbili basi akavyojifunza ndani ya hii simulizi na mkasa tuliokuletea kuhusu vipepeo, maana hawa ni viumbe vyenye roho. Endapo utakapomuona sio kawaida yako basi katika maisha yako wewe kumuona kila siku. Watu wengi wamekuwa na tafsiri tofauti tofauti, ila nashukuru kwa kupoteza muda wako na kunisikiliza. Naamini utajifunza kitu ambacho wengine wao hawajakuelezea, lakini kwangu Yusuf darasa langu, naamini utajifunza kitu ambacho kesho ukimwona kipepeo utampa heshima yake na utajua maana gani anayokuja katika maisha yako. Karibuni sana.